هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن.
Amezaliwa Madina, mji ulio mzuri sana, akapewa jina zuri, dini akainusuru. Mama yake ni bibi mwema, mwenye tabia zilizo njema, na hakika watu wanazitambua. Yeyote atakayepewa neema ya Mwenyezi Mungu kisha akatambua kwa moyo wake, bila shaka atakuwa ametimiza shukrani yake. Je, unajua ni nani huyo? Karibu katika masimulizi ya shahada ya Imam Jafar bin Muhammad as-Sadiq alayhi salam. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Latifa Muhammad. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii, na hii ni Shuhadaa Media. Karibu. Jina lake ni Jafar bin Muhammad as-Sadiq alayhi salam. Jina la baba yake ni Imam Muhammad Baqir ambaye ni imamu wa tano. Mama yake ni Fatima aliyekuwa akifahamika kwa jina la Ummu Farwa. Alizaliwa katika mji wa Madinatul Munawwara siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal mfungo wa sita, tarehe iliyofanana na ile ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 83 Hijiria, na kuuawa shahid kwa kupewa sumu na Mansur Dawaniq, khalifa wa pili wa silsila ya makhalifa Bani Abbas, siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi Shawwal mfungo mosi mwaka 148 Hijiria, akiwa na umri wa miaka 65. Aliyesimamia mazishi yake ni mwanae Imam Kadhim alayhi salam, na kumzika katika makaburi ya Baqi pembezoni mwa kaburi la baba yake Imam Baqir alayhi salam na babu zake wawili ambao ni Imam Sajjad pamoja na Imam Mujtaba alayhi salam. Jina lake halisi ni Jafar. Alikuwa imamu mara tu baada ya kufariki imamu wa tano Muhammad Baqir alayhi salam, na yeye ni kiongozi wa sita katika mlolongo wa viongozi aliotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa na fadhila nyingi zisizo na umithili kama elimu, ukarimu, hekima, uchamungu, ukweli, uadilifu, ubora, bashasha, bila kusahau ushujaa. Imamu alikuja kwa ajili ya kuongoza watu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu walivyoona tabia yake nzuri na matendo yake mazuri, walivutiwa na dini ya Kiislamu na waliomba wafundishe njia sahihi ya kuishi. Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam hakuacha kufanya kazi zake binafsi. Aliwahi kusema, kila mtu lazima afanye kazi zinazomhusu yeye mwenyewe. Imamu alikuwa ametakasika na hakuna aliyewahi kuudhiwa naye. Kipindi cha Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam kulikuwa na kiongozi dhalim ambaye alikuwa anapenda majukumu yake kiasi kwamba hakuona tabu kutoa roho za watu. Imam alipoona kiongozi wa aina hiyo, akatumia fursa hiyo kuwapa watu mafunzo ya Uislamu, na kipindi hicho dini ya Kiislamu ikaenea na akaweza kuwa na wanafunzi wengi aliowafundisha na wakawa watu mashuhuri katika ulimwengu wa Kiislamu. Katika maisha yaliyojaa baraka ya imamu huyo, kuna masuala mawili ambayo yanahusiana na kuwa na mfungamano moja kwa moja. La kwanza ni kupambana na dhulma na madikteta wa zama, na jingine ni kuwarifisha Uislamu halisi pamoja na kuonyesha uso wa kweli wa dini hii tukufu ya Mwenyezi Mungu. Katika kipindi cha miaka 34 ya uimamu wake, alipinga utawuti kwa upande mmoja na upande wa pili kuibua fikra za wanadamu kwa kuwarifisha Uislamu halisi. Zama za Imam Sadiq alayhi salam, hali ya kisiasa na kijamii ilipelekea mtukufu huyu kujihusisha na harakati za kiutamaduni na kisiasa. Katika kipindi cha mapambano makali kati ya Bani Abbas na Bani Umayya, Imamu alitumia fursa hiyo iliyokuwa mbali na mashinikizo ya kisiasa kurekebisha na kueneza utamaduni na fikra za Kiislamu. Upana wa elimu na ujuzi wa Imam Sadiq alayhi salam haukuwa na mipaka katika taaluma kama vile fiqh, usul, ilmul kalam, maadili au akhlaq na tafsiri. Kwani mbali na ujuzi wa hayo, mtukufu huyu alikuwa na ujuzi pia wa sayansi za fizikia, kemia, falaki, tiba na biolojia.
Moja ya sababu iliyopelekea makhalifa wa Kibani Abbas hasa Mansur kumshinikiza na kutaka kumdhibiti Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam ni kutokana na umashuhuri wake wa kielimu ambao ulipelekea awe na wafuasi kutoka matabaka mbalimbali ya jamii. Na hakika umashuhuri aliokuwa nao Imam Sadiq alayhi salam ulipelekea watawala wa Bani Abbas kuwa na uhasidi mkubwa dhidi yake. Mansur, khalifa wa Bani Abbas, aliwaza sana kumuua Imam Sadiq alayhi salam, lakini ukweli ni kwamba hata baada ya kuuawa shahid mtukufu huyu, si tu kuwa nuru yake yenye mwanga haikuzimika, bali ilizidi kuenea na kung'aa zaidi. Imam Sadiq alayhi salam alihimiza sana masuala ya maadili mema kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam kuhusu aliyetarajia kutoka kwa wafuasi wake. Aliyabainisha kupitia mwanafunzi wake akimwambia, kila aliye mfuasi wetu na anayesikiliza maneno yetu, mpe salamu na mfahamishe kuwa mimi pia ninamuhusia amche Mwenyezi Mungu na atende mema, ajitahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu kulinda amana na kuwatendea mema majirani. Hii ni kwa sababu kila mtu atayetekeleza maelekezo haya, watu watasema yeye ni mfuasi wa madhhab ya Jaafari na mimi nitafurahishwa na amali zake, lakini akifanya kinyume na hili atanisikitisha. Imam Sadiq alayhi salam aliwaambia wafuasi wake katika kuhudumiana na kusaidiana akisema, kila ambaye atachukua hatua ya kukidhi mahitaji ya kidini ya ndugu yake katika dini atakuwa kama mtu ambaye amepiga hatua baina ya Safa na Marwa. Mwenye kukidhi mahitaji ya ndugu yake katika dini ni kama mtu ambaye damu yake ilimwagika katika njia ya Mwenyezi Mungu katika vita vya Badri na Uhud. Mwenyezi Mungu haleti adhabu katika umma wowote ule isipokuwa anaipuuza haki za ndugu yake maskini. Katika kuwahusia wafuasi wake kujifungamanisha na kujikurubisha na Qur'ani tukufu, Imamu anasema, nyumba ambayo ndani yake Qur'ani inasomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakumbukwa, baraka zake huwa nyingi na malaika huwa hapo na shetani huwa mbali. Nyumba hii huonekana na watu wa mbinguni kama ambavyo nyota zinavyoonekana zikiwa zimeng'aa na watu wa ardhini. Mpenzi mtazamaji, kwa nasaha hiyo Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, ndio tunafikia tamati wa makala hii. Tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa munasaba na kumbukumbu ya kuuawa shahidi Imam Jaafar bin Muhammad Sadiq alayhi salam. Mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala zijazo. Shukran kwa kuwa nasi ukitazama Shuhadaa Media. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Latifa Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ننسى الهموم بقربه،